Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema imani ya Kikristo, tukiangazia ule Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 15. Yako mambo ya msingi sana pale ambapo kila Mkristo, kila mtu analetea jina la Yesu Kristo anatakiwa aweze kuyaelewa. Tumekwisha kuchambua mambo kadhaa kipindi chetu cha 4, na kwa maana kama hukuweza kusikiliza vipindi vitatu vilivyopita basi nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Na channel hii kila siku ya Jumatano na siku ya Jumapili huwa tunakuwa tuko live. Jumatano saa 11 jioni, alafu Jumapili kuanzia saa 4:30. Na kwa maana hiyo kama ungependa kushiriki mafundisho, kupata mafundisho live moja kwa moja, basi nakushauri uweze kujiunga kule. Lakini unasema labda mimi sina bando, bando inanisumbua, basi mafundisho haya pia huwa tunaleta live siku hiyo ya Jumatano pia na Jumapili katika Twitter Space. Twitter Space inatumia MB ndogo sana, kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa umejiandikisha hasa kwenye ile group la mwanafunzi wa Kristo, basi unaweza ukapata feed ile ama link, na kwa maana hiyo ukabonyeza pale na ukaanza kufuatilia moja kwa moja. Kumbuka pia mafundisho yanapatikana katika Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza pamoja na kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umekielewa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya uzalishaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha injili ya Kristo inasonga mbele. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana kwa kufanya hivyo. Hakika unasababisha mabadiliko makubwa katika mwili wa Kristo. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tusonge mbele. Kumbuka tunaangalia imani ya Kikristo na tuko kwenye utangulizi tu na yako mambo mengi ya kuangalia. Kwa hiyo tunaenda somo wa Wakorintho wa kwanza 15:1 hadi 2 pale. Anasema basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Sasa kumbuka pia sehemu nyingine nadhani kwenye Warumi mlango wa pili pia na hata kwenye Wakolosai pia anazungumza kwamba siku ile ya mwisho hukumu itakapofanyika, hukumu itafanyika sawasawa na injili aliyoihubiri Paulo. Nataka ulisikie hilo vizuri. Hukumu itafanyika sawasawa na injili aliyoihubiri Paulo, sio sawasawa na mafundisho ya kuvunja madhabahu, wala sio sawasawa na mafundisho ya toba ya malango, wala toba ya mzaliwa wa kwanza. Hukumu itafanyika sawasawa na injili aliyohubiri Paulo. Sasa nikuulize, wewe unaijua injili kwa kiasi gani? Tuyaache hayo. Angalia ule mstari wa pili sasa. Anasema na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Sasa kuna kitu nataka nikilete kidogo hapa kabla hatujasonga mbele leo hii. Anazungumzia, kumbuka nilikwambia swala la kuokolewa, tunaokolewa kila siku. Tulizaliwa mara ya pili mara moja tu, roho zetu zinazaliwa mara ya pili, lakini nafsi zetu na miili yetu inaokolewa kila siku. Kila mara unapopokea kweli ya Kristo ukairuhusu ikafanya kazi, nafsi yako inawekwa huru. Na katika eneo moja unaweza ukaokolewa tena na tena na tena. Kwa mfano, umejua kweli leo ukaipokea ukasimama katika hiyo kweli, unaokolewa, unakaa huru katika hilo eneo. Alafu baada ya muda ukajisahau. Kwa mfano, nitoe mfano. Kwa mfano Wakristo wengi ukiwafundisha kwa mfano habari ya umuhimu wa kutoa na kuwa wakarimu, Alafu ukaanza kuwaelezea, wanasema nakumbuka bwana, miaka 3 iliyopita nilisikia nikaanza kutoa, kwa kweli hali yangu ilibadilika kabisa, kila kitu changu kikawa kinakwenda, hela haikuwa tatizo. Alafu sijui nini kilipita hapo katikati nikasahau nikaacha. Nitaanza tena. You see, akianza tena anakuwa huru katika eneo la fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba yes, mara ya kwanza alisikia injili, akaiamini, akasema katika hiyo akaokolewa. Alafu baada ya muda mazingira yakamdanganya, pressure ya maisha ikasonga lile neno likawa halizalishi tena. Kwa hiyo akaja akasikia injili tena. Kwa hiyo kwenye eneo lile, eneo moja unaweza ukasikia neno likakuokoa tena na tena na tena. Sasa dawa nini? Dawa ni kulipokea mara moja, simama imara mara moja, uwe huru milele. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili nilichokuwa nataka ukione, anasema na kwa hiyo mnaokolewa wakati uliopo. Kwa hiyo anasema kuokolewa kwangu mimi, kuendelea kuwa katika hali ya wokovu, mimi kuendelea kuwa katika hali ya kuokoka itategemeana ni kwa kiasi gani mimi ninasimama katika injili niliyoipokea. Kuendelea kuwa katika wokovu inategemeana na, kumbuka sizungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili hapo, sijui ukatafsiri vibaya. Sizungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili hapa. Unazaliwa mara ya pili mara moja tu, na ukizaliwa unakuwa una uzima wa milele. Na kwa maana hiyo ufalme wa Mungu ni wa kwako, mbingu ni ya kwako. Lakini ili wewe uweze kuishi hayo maisha ya wokovu sasa hivi, uweze kuyafaidi hayo maisha ya wokovu sasa hivi, inategemeana, kwa lugha nyingine, kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako, inategemeana na wewe unasimama kwa kiasi gani katika hiyo habari njema uliyoisikia. Na changamoto ninayoiona kwa watu wengi, wakipitia changamoto za maisha hawataki kusikiliza habari njema. Wanataka wakutane na mtu waanze kuelezea jinsi ambavyo maisha ni magumu, waanze kuelezea jinsi ambavyo mambo ni mabaya, waanze kuelezea jinsi ambavyo ibilisi anawasumbua, waanze kuelezea jinsi ambavyo hawaelewi kwa nini neno halifanyi kazi, waanze kuelezea kwa nini Mungu hajibu maombi, waanze kumsengenya Mungu usiku na mchana. Wengine wananuna, wengine wanaamua kurudi duniani, wengine wanaamua kurudi kwenye maisha ya zamani, na yote ni kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, kutokuwa na ufahamu. Kama unapitia changamoto, let's say kwenye eneo la afya ama eneo la fedha na uchumi ama eneo lingine lolote, ni muhimu ukatafuta habari njema ya Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya kuhusiana na changamoto unayoipitia, ukasikiliza tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni moja tunaonyeshwa katika Warumi 10:17 hadi 18. No, Warumi sorry, 16 hadi 17. Wakati anazungumzia habari ya sisi kumwamini Yesu Kristo. Anazungumzia, anasema hivi, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe unaomhusu Kristo, ama kwa neno linalomhusu Kristo. Okay, twende tukaangalia pale. Tutarudi hapa. Twende kwenye Warumi 8. Iko principle nzuri sana hapa. Warumi 10, sorry, sio Warumi 8. Warumi 10, nisome mstari wa 16 hadi wa 17. Niruhusu nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya habari njema. Biblia ya tafsiri ya habari njema. Anasema, lakini wote hawakuipokea hiyo habari njema, maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ujumbe unahusu neno la Kristo. Sasa nikirudi kwenye SUV ule mstari wa 17 anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe unaohusu neno la Kristo, ama na kusikia huja kwa neno la Kristo, ama ujumbe unaomhusu Kristo. Sasa angalia kitu hichi rafiki. Anasema imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa lugha nyingine, ili imani yako iweze kuhuishwa na imani yako iweze kufanya kazi, ama ili imani yako kwa wale wanaozaliwa mara ya kwanza, ama unamwamini Yesu Kristo kwenye eneo fulani. Na ili naona ni somo kabisa, lakini ngoja nijaribu kuelezea kwa kifupi. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yetu. Neno mwokozi ni pana, linaweza likawa mponyaji, linaweza likawa mfunguaji, linaweza likawa mpaji, linaweza likawa utoshelevu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nitakaposikia habari njema kuhusu Yesu Kristo na kile alichokifanya kwa niaba yangu kwenye eneo kwa mfano la afya, au kwenye eneo la kunifungua, kwenye eneo la kutoka kwenye vifungo, ama kwenye eneo la fedha na uchumi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapoanza kusikiliza ile habari njema, Sio nyepesi sana niweze kusikia katika namna ambayo itasababisha mimi niamini. Kwa hiyo anasema imani huja kwa kusikia, na kusikia sasa kunatokana na wewe kusikia ujumbe unaomhusu Kristo. Kwa hiyo kabla hujasikia ya kuamini, lazima ujumbe wa Kristo uzibue masikio yako ya ndani. Kwa hiyo inakuonyesha kusikia kunakoleta imani sio kusikia kunakosikika, unakosikiliza na masikio ya nje. Kusikia kunakoleta imani ni kule kusikia kunakosikilizwa na masikio ya ndani. Na anasema ili masikio ya ndani yaweze kusikia na wewe uweze kuamini, basi unatakiwa uwe umesikia ujumbe unaomhusu Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ndio maana kwa mfano huwezi ukasikiliza mtu anafundisha amri 10 ukawa na imani. Impossible, haiwezekani. Huwezi ukasikiliza mtu anafundisha anazodoa na kuwakosoa na kuwakaripia kuhusu tabia zenu zilivyo mbaya na jinsi ambavyo mtaenda jehanamu kuungua na jinsi ambavyo Mungu ana hasira ndeni akawaita sijui labda na mafisi sijui na kitu gani, alafu katika kutakuwa kuna imani. Hakuna kitu kitajitokeza hapa. Kwa hiyo anasema ili uweze kusikia kunako katika namna ambayo kutasababisha wewe uweze kuamini na hivyo imani yako iweze kufanya kazi, lazima uanze kwanza kwa kusikia ujumbe unaomuhusu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo unavyoanza kusikiliza, maana yake ni kwamba masikio yako ya ndani yanazibuka. Masikio ya ndani yakizibuka, ghafla unaamini. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Ndio maana message nyingine ama eneo fulani unaweza ukasikiliza message tena na tena. Nitakupa mfano. Nina message kama mbili hivi. Ninasikiliza sasa nadhani ni karibu miaka miwili sasa. Nasikiliza kila mara napopata nafasi nasikiliza, na nasikiliza kipengele kidogo tu. Kuna kipengele nasikiliza kama dakika 2 kwenye hizo message. Ni message mbili zote zinahusiana na swala la kuamini. Kwa hiyo nasikiliza tena na tena na tena na tena na tena. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo kila ninavyosikiliza ndivyo ambavyo masikio yangu ya ndani yanazibuka, na kwa maana hiyo kutengenezea mazingira ya mimi kuweza kuingia kwenye kuamini, kuamini ambao kutasababisha imani yangu ifanye kazi, imani ambayo nimepokea kutoka kwa Kristo. Sasa haya ni maelezo zaidi katika kitabu cha Imani Makini. Kama hujapata nakala ya kitabu cha Imani Makini, tafadhali tafuta nakala yako, itakusaidia. Okay. Baada ya kusema hayo basi turudi kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba kwa kadiri ambavyo nitakuwa, anasema kuendelea kukaa katika hali ya wokovu kunategemeana sana na mimi kuendelea kusimama katika Injili, kuendelea kuiamini habari njema niliyoisikia. Ni muhimu sana hili. Alafu tunaendelea sasa mstari wa 3 kwa ajili ya kuokoa muda. Kwa hiyo anasema kwa maana, sasa anaanza kuwaelezea hiyo injili sasa. Anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunajua alipokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Mungu Baba. Na yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara, baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. 7. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa hiyo mpaka hapo tuishie. Kwa hiyo anasema kuna mambo kadhaa ameyataja hapa. Angalia, anazungumzia kwamba anasema kitu cha kwanza, anasema mambo aliyopokea, injili aliyopokea, anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Shika hilo. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. 2, na ya kuwa alizikwa. 3, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Na baada ya hapo anasema akawatokea wengine. Kwa hiyo kuna haya mambo matatu nataka tuyaangalie, haswa mawili zaidi, kwamba alikufa kama yanenavyo maandiko, alizikwa kama yanenavyo maandiko, na alifufuka kama yanenavyo maandiko. Haya mambo matatu ni msingi wa imani ya Kikristo. Ni msingi wa imani ya Kikristo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nianze na kabla ya kuelezea kufa kwa ajili ya dhambi zetu na kwamba alizikwa na alifufuka. Kuna kitu cha ziada nataka nikieleza. Kumbuka hapa anazungumzia, nirudi tena nyuma kidogo. Anasema hivi, mstari ule wa 3 anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tena taratibu. Anapotumia neno Kristo, kumbuka anasisitiza kwamba okay, ya turudi nyuma kidogo. Ukisoma Biblia utaona kwamba taifa la Israel walikuwa wanasubiria ujio wa Kristo, na kwamba huyu Kristo anapokuja angekuwa ni mwokozi wa ulimwengu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Okay. Ngoja niipozi hapo. Twende kwenye nini? Kwenye Wagalatia, sio Wagalatia, Luka. Luka mlango wa 2 na mstari ule kama wa 10 anasema hivi, wakati Bwana Yesu amezaliwa, alafu malaika amewatokea wale wachungaji. Anasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwa nataka ulishike hilo. Alafu kwa hiyo kumbuka Israel walikuwa wanamsubiria huyu Kristo ambaye ni Masihi, wao wanamuita. Sawa, Amashia, Amashia kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo sisi tunamuita Masihi kwa lugha ya Kiswahili. Ukienda kwenye Yohana, Bwana Yesu amekutana na mwanamke Msamaria, wamezungumza habari ya Injili pale. Mwanamke Msamaria ameenda kuita Wasamaria wenzake, wakaja wakamsikiliza Bwana Yesu. Baadaye wakamwomba Bwana Yesu akakaa Samaria siku mbili zaidi, na mwisho wa kukaa kwake pale wale Wasamaria wanamweleza yule mwanamke. Naomba nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Yohana mlango wa 4 mstari wa 42. Anasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, bali kwa kuwa tumemsikia sisi wenyewe, tumejua hakika kweli ya kwamba huyu ndiye Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Waisraeli ama Wayahudi, na kumbuka Bwana Yesu alisema katika mlango huu wa 4 kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi, walikuwa wanasubiria ujio wa Masihi, ujio wa Kristo, na kwamba huyu Kristo anapokuja yeye ndiye atakayeokoa ulimwengu. Sasa nataka ulishike hilo. Sasa baada ya kusema hayo, kuna issue nyingine inakuja hapa. Issue inakuja kwamba kukatokea kundi la watu. Nataka turudi kwenye Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 15. Sasa kwa nini lilichipuka? Maana anasema, alikuwa anazungumzia habari za Kristo kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka kwenye ile Wakorintho wa kwanza. Kwa hiyo lilitokea kundi la watu wakawa wanasema mambo kadhaa kuhusu Kristo. Kwa mfano, kuna kundi moja linaitwa Gnostic. Gnostic wao walikuwa wanasema kwamba huyu Kristo ambaye ni mwokozi wa ulimwengu hakuja katika mwili, na hata mwili ambao walikuwa wanaonekana nao akitembea nao ulikuwa ni kiini macho, haukuwa mwili ambao ni halisi. Na kwa maana hiyo hawa walijikusanyia wafuasi wengi mno, na ndio ambao unaona mzee Yohana akipambana nao usiku na mchana. Na hata ukisoma nyaraka za Yohana unaona anapambana na hilo tatizo. Na ndio maana hata ukisoma ule waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza unaona anaanza kuzungumza kwa ukali. Lakini sitazungumza, nataka tuende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, tutaanza ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi. Anasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Umesikia hiyo kitu? Anasema katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Anasema na kila roho isiyomkiri Yesu kwamba amekuja katika mwili haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Kwa hiyo anazungumzia habari ya roho ya mpinga Kristo.
Anasema roho ya mpinga Kristo ni ile ambayo ni ile roho ambayo ama ni yule mtu ambaye anakataa kwamba Yesu Kristo ama Kristo hakuja katika mwili. Na ukisema kwamba Kristo hakuja katika mwili ina madhara makubwa sana. Sasa ni muhimu tukalielewa ile wa Kristo. Kwa hiyo watu wanaposikia roho ya mpinga Kristo wanakimbilia sio kudhania kitu gani. Wamehubiriana hadithi hapa na kuficha vitabu vya Ufunuo wanachanganyana akili. Tusikiliza. Roho ya mpinga Kristo ni mtu yoyote ambaye anakataa kwamba Kristo hakuja katika mwili. Na kama anasema kwamba Kristo hakuja katika mwili, ni dhahiri basi anasema kwamba Kristo hakufa katika mwili. Na kama Kristo hakufa katika mwili, basi ni dhahiri Kristo hakuzikwa. Na kama Kristo hakuzikwa, basi ni dhahiri Kristo hakufufuka. Na kwa maana hiyo kama Kristo hakufa katika mwili na hakuzikwa na hakufufuka, then tuna matatizo makubwa mno kama ambavyo tunaona Paulo anaelezea katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Kwa hiyo kulikuwa kuna hili kundi la Gnostic. Wao wanasema kwamba hakuja katika mwili. Sasa kuna kundi lingine kidogo linafanana na hilo. Na sitaki kulizungumza sana, lakini nitazungumza tu wewe mwenyewe utajumlisha akili za kuambia changanya na za kwako. Kuna wengine wanakataa kwamba Kristo ama Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Wanakataa katu katu. Sasa kumbuka Paulo aliposema, anasema angalia ule mstari wa 3 tunaanza. Anasema katika hili, sorry, anasema na kila roho, oh, niko kwenye nani? Okay, ngoja. Tena Wakorintho wa kwanza. Kwa hiyo nadhani umeelewa kwamba roho ya mpinga Kristo ni yule ambaye anakataa kwamba Kristo hakuja katika mwili. Hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15:3. Anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo anapotumia neno Kristo anamaanisha nini? Tukitaka kujua anamaanisha nini, angalia Petro anatupa ufunuo hapa katika nini? Katika Mathayo Bwana Yesu aliuliza kwamba watu wanasema kuwa mimi ni nani? Mathayo 16 mstari wa 16. Petro akajibu vizuri. Petro anasema hivi, anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kuna watu wanapinga. Kwa hiyo Paulo anasema Kristo alikufa, maana yake ni anasema mwana wa Mungu alikufa. Kwa hiyo akitumia neno Kristo, maana yake Kristo ni mwana wa Mungu na mwana wa Mungu ni Kristo. Na kwa maana hiyo anaanza kusema kwamba Kristo kwa maana ya mwana wa Mungu. Sasa kuna watu ambao wanakataa, wanasema Yesu wa Nazareti siye mwana wa Mungu. Na hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Tuko sawa? Lakini haijaishia hapo tu. Watu hao hao wanakataa, wanasema kile ambacho sisi wa Kristo tunadai kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani si kweli. Aliyekufa msalabani ni Yuda Iskariote. Kwamba kuna karate ilifanyika kiini macho pale msalabani akafa Yuda Iskariote, na wanakubali kwamba Yesu alipaa mbinguni, alipaa akaenda mbinguni, na wanakubali kabisa kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, lakini wanakataa kwamba yeye ni mwana wa Mungu na wanakataa kwamba alikufa pale msalabani. Sasa haya ni mambo ya muhimu sana, lakini sidhani kama Wakristo wameweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba Kristo alikufa, kwa lugha nyingine anasema ya kwamba Yesu ambaye ni Kristo mwana wa Mungu alikufa. Kwa hiyo anaanza kutambua kwamba Yesu wa Nazareti ni mwana wa Mungu. Sasa kumbuka kuna watu wanakataa, mamilioni ya watu wanakataa kwamba Yesu, wanasema ni nabii, lakini wanakataa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wanakataa pia kwamba alikufa msalabani. Wanasema aliyekufa msalabani ni Yuda Iskariote. Sasa kama aliyekufa msalabani ni Yuda Iskariote, nataka uone implication yake ni kubwa mno. Maanake damu ya Yuda ambayo ni mwenye dhambi, kwa wao hawaangalii kwamba kifo cha msalabani ilikuwa ni ukombozi, wanaangalia kifo cha msalabani ilikuwa ni adhabu. Tuko sawa sawa? Kwamba Yuda, adhabu ya Yuda kumsaliti Yesu. Haya ni matatizo rafiki. Kwa hiyo nataka tulielewe hilo. Kwa hiyo tumeanza kugonga maeneo magumu magumu kidogo, lakini tutarudi hapa itakaa sawa. Kwa hiyo inawezekana na wewe unanisikiliza, hujapata nafasi ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani akaondoa dhambi zangu zote, kisha akazikwa na akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu, asante kwa kunipokea katika maisha yako. Asante, mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi ninakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.